Nyote mtakubaliana na mimi kwamba sekta ya viwanda inayo mchango mkubwa sana katika kukuza uchumi wa nchi yetu na kuboresha maisha ya Watanzania. Na duniani kote sekta hii imekuwa chimbuko la maendeleo ya haraka ya nchi mbalimbali na ndiyo mhimili mkuu wa kutegemewa na kuongeza thamani ya mali ghafi, kutoa ajira kwa wananchi, lakini kuongeza mapato ya serikali pamoja na fedha za kigeni. Lakini hata hivyo tunaongeza na kuboresha teknolojia kwenye maeneo kama haya ambayo leo nimeiona teknolojia mpya kabisa ya kisasa ya namna ya kuchenjua na kutengeneza, lakini pia kupaki, kuweka vizuri kile kinywaji kwenye vyupa vyenye ubora. Haya ndio malengo ya serikali yetu ambayo pia kwa sasa tunaendelea kuhamasisha Watanzania na yeyote kutoka nje kuja kuwekeza hapa ndani. Aidha, naiagiza Wizara ya Viwanda na Biashara iendelee kuhamasisha wizara au taasisi za serikali na taasisi binafsi nchini kuendelea kutumia na kununua bidhaa zinazozalishwa hapa nchini. Tukiweka uzalendo wa kutumia bidhaa zinazozalishwa hapa nchini, tutasaidia kuinua viwanda vyetu, tutaendelea kuzalisha zaidi, vijana wetu watapata ajira, lakini pia serikali itakusanya kodi na kuendelea kutoa huduma za jamii kwa wananchi wake. Watanzania tuwe wazalendo wa kweli na tuone fahari kupenda bidhaa zetu za hapa ndani, ikiwemo na kinywaji chetu cha Bongo Don ambacho kitaanza kuingia sokoni hivi karibuni. Serikali inaendelea kuhamasisha uwekezaji katika sekta ya viwanda. Serikali inaendelea kuboresha miundombinu muhimu na wezeshi ili kuwezesha viwanda kufanya kazi yake vizuri, ikiwemo ujenzi wa reli mpya ya kisasa, uimarishaji wa reli ya Uhuru ambayo pia imepita pia huku Moshi, lakini pia uimarishaji wa barabara zetu, kuimarisha shirika la ndege, lakini pia kuimarisha usafiri wa majini na kuhakikisha kuwa uwekezaji wote unahitaji kubeba kuwa na mizigo mizito. Miundombinu hii kazi yake ni kuchukua mizigo mizito na kuisafirisha kwa kasi kubwa kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Hali kadhalika tumeongeza ufanisi wa utoaji mizigo bandarini sambamba na huduma za usafiri na usafirishaji kwa anga, maji na barabara kama nilivyosema awali. Kwa hiyo kwa sasa bandari zetu tatu zilizoko ukanda wa bahari zinafanya kazi vizuri. Bandari zetu zaidi ya 6 zilizoko ukanda wa Ziwa Tanganyika zinafanya kazi yake vizuri, lakini na bandari zetu 5 zilizo Ziwa Victoria nazo zinafanya kazi vizuri katika kusafirisha bidhaa.